Tofauti za kisiasa mchana wa leo, mtazamaji wangu, zimeweza kushuhudiwa katika ule mrengo wa upinzani kati ya Rigathi GACHAGUA, Kalonzo Musyoka pamoja na Fred Matiang'i, huku sasa hivi kizaazaa kikiendelea kushuhudiwa na maswali yakizidi kuonekana kuulizana ni nani atakayesimama katika uchaguzi wa mwaka wa 2027, huku Rigathi GACHAGUA akionekana kuwa mgumu zaidi na roho ngumu ya kutokubali kumuidhinisha na kukubali ya kwamba Fred Matiang'i is the best candidate ambaye anatakikana kuwania urais mwaka wa 2027. Haimaanishi Rigathi GACHAGUA is not fit for presidential elections. It does not mean that Kalonzo Musyoka does not fit for this seat. But Fred Matiang'i amekuwa the preferred candidate ambaye Wakenya wameonekana kumpenda zaidi, huku sasa hivi vuta ni kuvute inaendelea kushuhudiwa katika mrengo wa upinzani. Hujambo na karibu ni kufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri na kukuchukua sekunde zako mbili ukalike na kikubwa zaidi ukakumbuke kusubscribe. Mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo linaendelea sasa hivi kuwa kizungumkuti katika taifa hili la Kenya baada ya upinzani kuonekana kuwa na nguvu zaidi, huku Rais William Samoei Ruto akiendelea kupata upingamizi kutoka kwa viongozi wa upinzani pamoja na Wakenya ambao sasa hivi wameonekana kuchoshwa na uongozi wake. Mrengo wa upinzani unaoongozwa na Rigathi GACHAGUA, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa upinzani wamekosa kuelewana ni nani atakayesimama katika urais wa mwaka wa 2027. Swali ni je, what will be happening iwapo sasa hivi viongozi wa upinzani wataweza kumuidhinisha Kalonzo Musyoka ama Rigathi GACHAGUA? Huenda sasa ikakuwa ni rahisi sana kwa upinzani unaoongozwa na Rais William Samoei Ruto pamoja na vibaraka vyake kushinda rais kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. And that is why katika meeting ambayo na kikao ambacho kimeweza kufanyika leo hii katika eneo la Mlima Kenya, viongozi hao walikuwa wanajadiliana kuhusiana na swala hili, ambapo Rigathi GACHAGUA pamoja na Kalonzo Musyoka walionekana kuwa viongozi ambao wako na roho ngumu na wamekataa kukubaliana na ya kwamba they should ensure that they choose the best candidate, whereby baada ya utafiti kuonekana katika taifa hili la Kenya na kufanyika, Fred Matiang'i ameonekana kuwa nguzo muhimu sana na kiongozi ambaye anaonekana kukubaliwa na viongozi mbalimbali pamoja na Wakenya ili kuwania urais mwaka wa 2027. Lakini je, Rigathi GACHAGUA baada ya kuwa impeached hataki kusikiza na kutulia, hapige kampeni na kuhakikisha ya kwamba they endorse Fred Matiang'i kwa ajili ya kuwania urais, whereby sasa hivi Matiang'i anaonekana kuwa na nguvu zaidi ambayo, mtazamaji wangu, viongozi wengi pamoja na Wakenya wengi wameonekana kumkubalia.